Mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vya SABASABA 2023. Yes, tupo hapa viwanja hivi vya SABASABA. Kama kawaida, ukiingia kwa lango kuu upande wako wa kushoto unakutana na ile brandi kubwa kabisa ya shughuli za bima nchini, si wengine ni shirika la bima nchini Tanzania, NIC. Wana mambo mengi ya kujivunia ikiwemo ile tuzo ya Super Brand Afrika Mashariki. Wao wamefanya vyema sana, tutazungumza hilo, lakini na huduma zile ambazo wanaendelea kuzitoa hapa. Ni miaka 60 tangu kuanzishwa kwa shirika hili, pia hilo utaweza kulifahamu kwa undani zaidi. Mimi ni Halid Gangana na anazungumza hapa na mkurugenzi wa masoko na mawasiliano Bwana Karim Mashaka. Habari bwana?
Salama sana, habari ya kwako?
Niko vizuri, kwema.
Kwema kabisa.
Najua miaka 60 inaenda sasa hivi kutimia mwezi ya Oktoba pale. Lakini kabla hapo kuwa na mafanikio 2022 24, tuzo ile Super Brand. Hii ina maana gani katika maisha yenu NIC?
Of course kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu NIC Insurance tumepiga hatua kubwa sana kwenye kipindi cha muda mfupi. Kwa mwaka 2022, mbali na kuwa voted super brand Afrika Mashariki, lakini NIC tumeweza kupata faida ya bilioni 63.2. Hakuna kampuni yoyote ya bima hapa nchini imeweza kufikia mafanikio hayo. Lakini pia tumeweza kuwa voted super brand kama ambavyo umesema, na hii ina maana kubwa sana kwa sababu super brand haichaguliwi kiholela. Kwanza ni taasisi kubwa duniani ambayo inafanya mchakato wa kupata super brand na inakusanya wabobezi wa masuala ya uhusiano, kwa maana public relations experts, lakini pia inakusanya wataalamu wa matangazo, inakusanya wataalamu wa masuala ya masoko. Kwa hiyo hawa wote na wataalamu wa masuala ya biashara wanakutana, inatengenezwa kama baraza hivi, wanafanya mchakato wa kuzichagua kampuni bora kwenye sekta fulani fulani, kwa mfano sekta ya kilimo, I mean sekta ya bima, sekta ya media, sekta hizo, sekta mbalimbali, wanazirenki ya kwanza mpaka ya 10. Wakishazifikisha hapo sasa wanazipeleka kwa walaji, kwa maana wateja wa hizo kampuni, wanaanza kuzichagua kulingana na namna ambavyo zinatoa huduma zake, namna ambavyo zinafikika kiurahisi, namna zinavyowahudumia. Kwa hiyo wakishafanya mchakato, mwisho wa siku ndo wanakuja wanapata kampuni bora kiongozi, ndio maana inaitwa voted super brand, maana wanaochagua ni watumiaji wa huduma hizo za bima. Kwa hiyo ndo tumejikuta tumeibuka kinara kwenye huo mchakato, na sasa sisi ni super brand Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki si mchezo, nchi zaidi ya 5.
Nchi zaidi ya 5. Nchi zaidi ya 5. Kwa hiyo unapozungumzia bima manake sisi ndo kiongozi kwenye nchi zote hizo unazozungumzia.
Bwana, hawa ni wakali si tu hapa nchini bali Afrika Mashariki kwa ujumla. Kabla tujagusa ile miaka 60, maana ni shughuli kubwa. Tuambie hapa, mtu akiingia kwenye banda lenu atakutana na nini na vya tofauti pengine vya miaka ambayo imepita?
Tuna vitu vingi. Kama ambavyo tumesema sisi ni kampuni kiongozi. Mwaka huu tumekuja na bidhaa 6 za bima, 5 za msingi, lakini na moja ni kama njia ya kuuzia, ya kuwafikia wateja wetu kwa kutoa huduma za bima. Moja, tumekuja na bima mpya kabisa ambayo inaitwa Bim Life. Hii ni bima ya uwekezaji ambayo inamfanya Mtanzania aweze kuwekeza kidogo kidogo mpaka kwa kipindi cha miaka 5 hadi 15. Yaani unaanzia miaka 5, baada ya hapo unaweza kwenda miaka 6, 7, 10, 11 mpaka 15. Na hii ni bima ya uwekezaji ambayo inamsaidia mteja kuweka kidogo kidogo, na kiwango cha chini kabisa cha kuwekeza ni shilingi 5,000. Kwa maana yake tumemtazama mpaka yule Mtanzania wa chini kabisa. Chini kabisa, kipato cha kawaida kabisa, ambaye sasa kwa mwezi mzima hawezi kushindwa kuipata shilingi 5,000 akawekeza NIC. Na ukiwekeza kwa mwaka tunakupa faida ya 7% kwa kile ulichokiwekeza Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa maana yake ukiwekeza, kwa mfano ukiwekeza milioni 1 kwa mwaka, maana yake tunakupa faida ya 7% ambayo ni shilingi 70,000. Tunakuongezea pale 70,000. Na hiyo 70 inakuwa kila mwaka. Kwa maana kwamba mwaka unaofuata ukaweka milioni 1 nyingine na ile inakuwa milioni 2 na 70,000. Kumbuka ile 70,000 yako ya faida tuliyokuwekea. Kwa maana yake kwa milioni 2 na 70,000 tunakuongezea faida ya 7% kwenye ile milioni 2 na 70,000. Kwa hiyo hii ni kwa lengo la kwamba Mtanzania wa kawaida kwanza hatuna utamaduni wa kujiwekea, wa kuweka akiba. Kwa hiyo hii ni namna bora sana ya kumwekea akiba ili baadaye Akizidunduliza kidogo kidogo, baada ya miaka 5 anaweza kaja akafanya kitu kikubwa. Kama ni mama ntilie, maanake ataongeza biashara yake.
Sasa mtu anaweza kujiuliza hapo, mimi naweka fedha labda kila mwezi shilingi 5,000, nategemea kupata 7% ndani ya mwaka ya fedha hiyo kwa ujumla. Tuseme NIC mnafanya biashara gani huko hiyo fedha?
Hii ni bima. Ni bima, lakini nyingine ni kwamba sisi pia ni wawekezaji. Tunawekeza kwenye ile mifumo ya bonds. Tunanunua hizo bonds, lakini pia kwa hiyo na sisi tunakutunzia fedha zako, lakini ni lazima zizalishe alafu zikurudishie wewe faida, kwa sababu wewe sio mtaalamu wa kuzalisha, wewe ni kutafuta. Ukishatafuta sisi tunatuletea, kwanza tunakuwa tumekukinga, lakini pia wakati huo na sisi tunakusaidia wewe kuwekeza ili baadaye iweze kurudi kwako. Lakini sio hivyo tu, kwenye Beam Life pia tunamsaidia mteja wetu kupata kupewa mkono wa pole in case umefiwa na mwenza au mtoto mpaka watoto 4. Tunakupa mkono wa pole kwa 5% ya kile ulichowekeza.
Bwana, ukiacha mbali mambo ya asset, magari, nyumba na nini, hata wewe mwenyewe unaweza ukawekeza kidogo kidogo, na NIC ni huduma yao mpya kabisa hiyo. Tukumbushe huduma nyingine sasa.
Huduma nyingine, tuna huduma za bima ambazo watu wengi wamezoea kama bima za magari. Magari of course kwa maana ya third party na comprehensive, yani bima kubwa na bima ndogo zinapatikana hapa. Bima ndogo ni shilingi 118,000 tu, lakini bima kubwa hii inategemeana na thamani ya gari. Kwa hiyo tutafanya hesabu zetu vizuri hapa na wataalamu wamejaa kila kona hapa ndani, watakupa kwanza cha kwanza unampa elimu mteja, kwa sababu unajua mteja mwingine anaangalia urahisi tu kwamba shilingi 118,000 anaweka. 118,000 haimlindi mteja na mali zake na mali yake, inamlinda mtu watatu. Kwa hiyo tunamshauri, tunampa elimu, anaona umuhimu wa kukata bima kubwa, kwa sababu sasa ile inaweza kumpa fidia in case akatokea amepata ajali. Ajali inaweza kaa ikamaliza gari lake lote, kama gari lote haliwezi kutengenezeka, maana tunamrudishia fedha ya thamani ya fedha yenye thamani ile ambayo alinunulia lile gari lake. Lakini pia tuna bima za nyumba. Watanzania wengi wanafikiri kukata bima ya gari ndio kitu cha msingi sana. Of course ni cha msingi, lakini nyumba gharama yake ni ndogo kuliko gharama ya kukata gari. Kwa sababu kwa mfano nyumba yenye thamani ya milioni 100, ada yake kwa mwaka ni shilingi 177,000 tu. Kwa maana yake wewe unatupa nyumba yako ya milioni 100, sawa? Unatupa shilingi 177,000 tukulindie nyumba yako ya thamani ya milioni 100. Uliwahi kuona wapi? Yaani dhamana ile riski ya nyumba yako kwa mwaka mzima unatuachia sisi NIC, tunakulindia kwa wewe kutupatia shilingi 177,000 tu. Ikitokea nyumba yako imeungua ndani ya siku 7, sisi tunakulipa hela yako yenye thamani ya ile nyumba. Kama ni nyumba ya milioni 100, maana tunakurudishia milioni 100 ukajenge. Lakini kwa mteja wetu ambaye amefanya kazi na sisi kwa miaka 3 mfululizo, akipata na janga la namna hiyo, tunampa pesa ya kodi, yani tunampangishia mahali wakati yani mara tu ukiripoti kwamba nyumba yako imeungua, sisi tunakuambia fedha hii hapa, tunakuambia nyumba hii hapa, panga. Sio umeelewa? Tulia hapo wakati tunaendelea kufanyaje kutengeneza mchakato wa kukujengea nyumba nyingine kwa haraka iwezekanavyo.
Tumalizie na hii ya miaka 60. Kuna nini kinafanyika pengine?
Miaka 60 kwanza ni lazima wateja wetu wapate experience. Wajue shirika lao lilitoka wapi, liko wapi na linataka kufanya nini. Na miaka 60 maana yake ni mwanzo wa miaka mingine bora zaidi ya utoaji wa huduma za NIC Insurance. Kufika miaka 60 tumefika kwa sababu ya wateja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wateja wananufaika na kile kidogo ambacho wametusaidia kwa miaka yote 60. Kwa hiyo tuna vitu vingi, tutafanya CSR, tutafanya shughuli mbalimbali za michezo kama ambavyo tumekuwa tukifanya ili kuhakikisha kwamba Mtanzania naye anakuwa sehemu ya miaka 60 ya NIC Insurance. Watapata kujua mkurugenzi mtendaji wa kwanza alikuwa nani. Watapata kujua mteja wetu wa kwanza. Hivi unamjua mteja wetu wa kwanza alikuwa nani?
Hapana, ningetamani
Bwana, mimi naomba nikudokeze tu, mteja wetu wa kwanza alikuwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
bwana.
Tutafanya jitihada za kujua za kuweka mambo yetu vizuri ili Watanzania wajue ilikuwa kuwaje na alikata bima gani, kama mkao wa kula, ili iweze kujua nani alikuwepo.
Alikata bima gani? Bwana Meshack, nashukuru.
Asante sana.
Sasa bwana, karibu hapo kwenye banda hili la NIC, na ni banda tofauti na mabanda mengine. Yaani hao ukifika ndani unajiachia, hali ya hewa nzuri ndani, pakubwa, Na unapata elimu zaidi kuhusiana na bima, lakini wanakukatia bima hapa hapa na maelezo mengineyo ya ziada kuhusiana na kile ambacho kinafanyika. Hata wewe kama ni mteja wao, vile vile njoo hapa uje kuuliza mambo yako, nini ambacho kinaendelea kwenye mambo ya bima. Na wewe mteja mpya ambaye unatarajia, basi usipagawishe na bima nyingine yoyote. Sisi ndo bima NIC ndio kali zaidi. Unaweza kuwasiliana nao sasa hivi kwenye mambo ya mitandao haya, NIC Kiganjani, taarifa nyingi kule unaweza ukazipata. Nakushukuru sana, karibu NIC.